Habari ndugu watazamaji, karibu kwa JM mzee wa boss boss, mje mnunue upwiru. Toba, upwiru gani huo unaouzwa humu ndani?
Mwajei, upwiru? Oa, sikia we mzee, hapa mimi nitakuzingua. Umeelewa eh? Mimi hapa siwezi kukuelewa mpaka nipate pesa yangu ya show. Nimejiimbisha pale, nimecheza, alafu pesa yangu aende kufaidi mtu mwingine. Hiyo haiwezekani. Sawa, mnaweza kunipiga, lakini nisingeweza kwenda tofauti na makubaliano yetu. Yule binti yule. Na kuhusu huyo binti, sisi hatumjui. Sisi nakujua wewe, na wewe ndio bosi wetu. Haiwezekani. 200,000 tumeahidiana kila mmoja. Ina maana huyo na mimi iwe 400,000, tunaondoka sifuri. Haiwezekani. Au tukupeleke polisi nini? Ni kweli kabisa Kisamvu unachosema. Huyu tukicheza naye atatuendesha na pesa zetu hatuwezi kupata. Cha kufanya hivi, hapa tunapiga simu polisi au tunamchukua tunampeleka polisi. Vijana, hebu kuweni na huruma. Mimi ni mzee kwa sasa, mkaenda nikapelekwa jela, kuna manyapala huko, na uzee huu mimi ninaweza kukaza? Siwezi kukaza. Hebu nioneeni huruma. Yaani wewe unazungumzia huruma? Huruma hiyo ya wapi? Na alokombea sisi tuna huruma ni nani? Tusharuka jukwahani vya kutosha. 200,000 tutoke zero kweli? Ah, hapana. Hapo unaenda polisi. Oya, kamata huyo tuende naye polisi.
Hivi JM, mtu ili akupende inabidi akufanyie nini? Kwa sababu ulikuwa unauza mitumba Kariakoo. Wewe hapo nimesema mimi tufungue kampuni, uwe kama wewe ni mpenzi wangu, uisimamie hii kampuni kwa maslahi yetu. Kumbe wewe ni bosi malaya. Alafu niliambiwa sana kuwa wewe unapita na wafanyakazi wako, lakini sikutaka kuamini, nikakupa nafasi nafasi. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu ya nyama humu humu ofisini kwako, pesa ambayo mimi nilikufungulia wewe kampuni ili uendeshe. JM, boss boss.
Kwa kweli nimekosea, nisamehe sana mke wangu, siwezi kurudia.
Kwa kweli siwezi. Aya, ondoka na huyo mwanamke wako haraka, niachie kampuni yangu, niachie kampuni yangu, ondoka.
Boss malaya nani bolaya.
Yaani msijali nyie, nendeni tu, huyu kashafika. Wewe unacheza na watoto wadogo. Haya, cheza na mimi sasa. Msijali.
Hey wewe, hebu njoo ofisini mara moja.
Niende ofisini? Yaani hata kama hatujapata pesa, ila tumemshikisha adabu. Na hiyo adabu sio ndogo, na pale kuingia bure, lakini kutoka na pesa. Na hawezi kutoka na pesa mpaka pesa yetu sisi atupe. Sawa, acha mimi nirudi zangu nyumbani, walau nikaoge na kubadili nguo, kwa sababu nishachoka kuwa nazo. Mpenzi wangu, naomba niimbe angalau kidogo tu.
Sawa, imba tu.
Zali la mentali limetokea ingali mina njaa, nikapendwa na Bi Mwandanda, wafanyakazi wote wakanishangaa kuwa bosi mkubwa. Ah, nimefurahi kweli.
GADAF MTAA katuni za huzuni, za kuchekesha, za kufurahishaga. GADAF MTAA jo tufurahiana.